Na huyu jamaa, acha niseme hivi, ukitaka ngoma yako ihit, yaani ukitaka ngoma yako itembee na ipendwe na watu wengi, mkalishe kwenye ngoma yako and it will hit. Ameweza kufanikisha ngoma nyingi sana, ameweza kufanikisha hits nyingi sana hapa nchini, na pia ameweza kusimama kama msanii ambaye anajitegemea kama solo artist, and today he's our guest. He goes by the name Fathermoh. Karibu sana bro.
Wagwan.
Fathermoh, for the first time kwenye mseto, mtu wangu. Yaani tunapatana kwenye viwanja.
Ngoja ni mara ya pili.
Ni second time, eh?
Lakini it's been long. Last year but one nikiwa na Mbuzi Gang.
Ngoja, first time? Oh, ah. Yeah, ulikamna Mbuzi Gang those days.
Yeah.
Lakini sasa hivi ni Fathermoh kama Fathermoh.
Hello.
How has it been, bro?
Manze imekuwa hard na pia imekuwa sweet. Bitter sweet. Lakini sasa tunang'ang'ana tu Saturday.
What's the bitter? The bitterness in your story?
Kuanzisha Fathermoh as a brand. Imekuwa na mambo mob. Lakini tushafika. Tuko hapo.
Aha. The sweetness kwenye story yako so far?
Mfuko tu kujaja kidogo.
Uko busy karibu kila weekend.
Ni God.
Show gani utaitisha wewe? Yaani utake ifanye vizuri ukose kumuita Fathermoh. Utakuwa unafeli. So that's a great thing, by the way.
Nashukuru.
Real names, kwa mtu ambaye afahamu your real names, kama ungependa labda mtu ajue. So you have a choice.
Fathermoh.
So you have a choice maybe to maintain, utaki
Yeah.
ni siri.
Hiyo ni yangu tu personal tu ya. Wale mtu mwingine.
Utaki watu wajue.
Hey,
Would you care to tell us your real names?
Huyo ni msetu mwingine.
So utake umtaje hapa.
Fathermoh. Yeah.
Alright, so tuje kwa Fathermoh. Ili jina Fathermoh lilitokea?
Kwa my real name. But saa ilikuwa jina yangu yote short form ilikuwa Mo. Sasa alikuwa ananiita Mo, Mo, Mo. Sasa tulikuwa tunachezanga football kitambo. Nikifunga sasa nita Fathermoh, Fathermoh, lakini sikuwa naipenda nikiwa primary. Ndio time nimeanza mziki nikichagua jina nikaona sinanga nickname nyingine, acha tu nijiite Fathermoh nilipewa.
Yeah. So you didn't like your name at first.
Yeah.
Ili jina ulikuwa ulipendi?
Yeah.
interesting.
Kabisa.
Suppose ungekuwa ujiite jina lingine ungejiita.
Sasa hiyo ndio ilikuwa noma. Sikuwa nayo. Sasa hiyo nikaona tu niende hiyo.
Yenye watu wanapenda.
I say, umegrow up wapi?
Kwa Maroc.
Hapo ndo ulizaliwa, yani wewe ni mtoto na hii.
Nilizaliwa babangu ni ule msee hapendi kuhama. So nimegrowia huko, nimeishi huko.
Okay. Growing up, unaweza kusema kwamba vitu gani ambavyo unaweza sema kwamba umejifunza na life, especially ukiwa komaa?
Manze lazima ujitegemee. Sio itegemea msee. Alafu hard work manze pays. Hard work pays.
Okay.
Hauwezi kaa tu umekaa tu alafu una expect uletewe chakula kwa meza.
Aha. Aha.
Lazima uitafute.
Ni kweli. Fathermoh. Na actually kwenye hii interview Fathermoh umeanza kumtajia father kama hujataja mama. So ningependa kujua, tell us something about your dad.
Kai. Hey, niko na watu. Lakini as in amekuwa hapo all through. Amekuwa hapo as in, unajua kuna time amekuwa a solo parent for the longest, unaona?
Oh. Mom?
Sa alipass kitambo.
Oh, pole.
Pole sana.
Sa unaona hiyo time kwanzia niingie form 1.
Aha.
Sa amekuwa hapo, tumeng'ang'ana na yeye nini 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 nini. So nakuanga nimemthank mbaya sana.
Any single dad umeelewa na baba hata hakufikiria kuleta mke mwingine?
Sa hii ndo
Oh, ilibidi msaidizi muhimu. Lakini aliwa raise akiwa peke yake one man.
One man.
Wow.
Na unajua tuko watatu, sa hiyo kung'ang'ana na sasa at least pia namsaidia saidia.
Yeah. Wewe ni wangapi, wa kwanza au wa mwisho?
Mimi ni wa pili.
Oh, wewe ni wa pili. Nyote ni watoto wa kiume? Oh.
First born ni msichana.
Alafu wa mwisho?
Last born ni kijana.
Oh, so maboys wawili.
Maboy wawili, dem mmoja.
Maboy wawili, msichana mmoja.
Aha. Budako ashai kupunish?
Mara moja.
Kutandika?
Mbaya sana.
Ulikuwa umefanya? The last time alikuchapa?
Fuck. Ai, pole.
It's okay. The last time.
Kai, nilido nini?
Yeah.
Siwezi kumbuka, lakini ilikuwa tu kitu
Alikufanyaje?
ilikuwa war.
Punishment alikupatia?
Si ilikuwa tu war. Si unajua tu mzazi.
Kuweka makofi bako.
Mavidevu.
Eh? Eh?
Mbaya.
Okay. Wewe ni kijana ambaye naamini kwamba umeface a lot Growing up, unajua. Na kuna vitu ambavyo umevifanya shuleni. Nikurudishe, umetaja ulikuwa unacheza sana boli. Ukiwa class 8 bado ulikuwa ukiwa primary actually ulikuwa unacheza boli.
Yeah.
So hii talanta yako ulianza kuigundua wakati uko primo ama hii ni baada?
After mi hata sijai, unajua maisha yangu yote sijaijua story ya mziki nini. Kwanza hata sikuwa napendanga mziki sana.
Alo?
Hadi tukienda tuseme road trip, tukienda mashow, watu wanaimba, as in watu wanaeka ngoma wanaimba, wanauliza kwani wewe hujuangi kitu lyrics zote? Naambia mimi sikuwa nasikianga ngoma kitambo. Alafu nikiingia high school, si tulikuwa wale wasee wa kupiga drums madesk watu wakiimba. So after form 4 gengeton ikatokea, nashangaa kwani hao vijana unaimba tu hivi, as in unaandika tu unaimba, unatoa ngoma, una hit, unakuwa na pesa. Aje, wacha pia mimi nijaribu. Hivyo ndo nikaanza kuwrite.
Interesting.
Like seriously, ilikuwa okay, muziki ulikuwa nje,
Peer pressure tu kabisa.
lakini hiyo kusema wacha nijaribu na mimi pia ni make money.
Peer pressure.
Peer pressure. Kadot tumesikia hiyo?
No, that's the first one ever. Mara nyingi nakwanga, oh, baba yangu, mama yangu, dream, niliota or something. That's very interesting. Yeye alifanya for by the way. Na by the way kuja ka a hit and a brand like him.
Na hapa ndio peer pressure inaleta faida. Kuna ile peer pressure ambayo inaweza kupeleka pabaya, na hii ndio ile peer pressure ilimfanya Mungu amfungulie milango, na sasa hivi Fathermoh is a father.
Positive. Exactly.
Katika DM pia ni father, sijui chini ya maji tutulie, atakuja kukwambia. But let's take a break. Tukirudi atakuja kukwambia huyu jamaa, wajua hata alipokuja hapa Mambo Mseto for the first time alikuja na Mbuzi Gang. Alikuwaje kuingia kwenye hiyo kundi? Sasa hivi ni msanii wa kujisimamia, ana vitu vingi ambavyo amefanya. Kuna ngoma sasa hivi inatamba alifanya pamoja na kina Savara, kuna Bensoul, inaitwa
Tujengane.
Tujengane. Unajua it's a big song ambayo inafanya vizuri. So we'll be talking more, na kama kawaida kwenye Mseto pia tunajengana, tunakupatia pesa 5000 shillings. Ambaye kama ulivyosikia ni kwamba alilelewa na single dad kabla babake apate msaidizi, na zaidi ya hapo ni mtu ambaye hakuwa kabisa na interest ya kuingia kwenye muziki, but ile tu kuona pia pressure ya watu wanafanya gengeton wanatamba, amemada chua, let me try and see if I can get some moolah, and he did, and here he is a superstar. Unajua ana vitu vingi sana vya kusimulia, atakuwa anatusimulia, but kuna vitu vingi ningependa kujua. Uliingiaje studio? Wewe ni mtu ambaye unasema kwamba you are trying, but uliingiaje?
Yeah.
Who took you to the studio and to make the hit ambayo ilikuwa ya kwanza? Ilikuwa ngoma gani ya kwanza?
Wagithomo.
Wagithomo. So how did you get there?
Sasa nimeanza kuandika andika, nilikuwa naandika mangoma kadhaa tu as in unajiwekea kwa simu.
Yeah.
Nikapata producer fulani hapo alikuwa ananipisha 800 kurecord.
800 bob.
800 bob.
Ala.
Wallahi, alafu alikuwa na bed sitter, so alikuwa na studio hapo ndani.
Mtaani.
So alikuwa anaifanya tu. Haikuwa serious, as in unaenda una download beat, unaenda kwake, una record, unaandika ngoma, una record. Sasa ni ile na pia 800 nilichanga. So nikachangishiwa 800, nikaenda studio, nikaimba Wagithomo. Nikatumia Joefes. Hiyo time Joefes alikuwa amechacha. As in alipata makolabo na wasanii, anaimba na wasanii wa Gengeton wengi. Nikam DM, yeye ndo alikuwa msanii wa kwanza kunireply. Nikamwambia acha nikutumie kazi zangu uone, nikamtumia, akakuwa interested, tukapatana. Akanipeleka Black Market Records, tukarecord, ngoma ilikuwa yake. Juu sasa mi sina pesa ya audio, quality audio, sina pesa ya video. So nikamwambia we fanya, we ni yeye ndo afanye niomoke sasa. Nimekuachia sasa. Ndio tukafanya Wagithomo. Kwanza hiyo time the first song he ever wrote, naona ilikuwa kwanza ilikuwa 4 hours 10,000 views. I'm like what?
Eh?
Wow.
Hiyo Wagithomo?
Sasa iko 2.7 million.
Whoa.
Ngoja, uliandika tu hivyo from scratch? What inspired the song?
Ex wangu tu fulani.
Haya.
There had to be a lady.
Haya. Ex alifanyaje?
As in, hiyo ngoma inaendanga kumbe dem John Ngeus Wagithomo.
Wala alikufanyia nini?
So alikuwa anakaa poa nini nini, but hakuwa anavaa hiyo kilemba.
Oh, yeye alikuwa anavaa kilemba.
Sasa ni ile tuko na yeye nini, akaanza maringo maringo, oh, siku moja tunampata tu na kilemba anaenda church na zile nguo zao. Ndio nashangaa kumbe udem ni Ngeus Wagithomo.
Ah. Ilikuwaje alikubreak heart labda? Ama ulimwacha kwa sababu?
Alianza tu maringo.
Sasa kilichokufanya wachane naye ni
As in, naweza sema nini, nikalipata mtu tu mwingine tu.
Mwenye amezoza.
Ah.
Sasa ni ile I'm like tunapatana naye shanga ai na hiyo maringo yote. Kumbe unaweza vaa hivi.
So ulipatana naye ndio ukagundua.
But naheshimu religion yao.
Ah.
Anasema tu ile vile alikuwa au ungejua ni msichana anaweza kuwa hivyo.
Ah. Na wanakuwaga mademo kuna heshima zao sana. Unajua wanatunzwa na mila na dini ambayo inafanya wawe na misimamo tofauti sana. Ah.
Sasa ndo niko like ngoja vile ulikuwa na ringa unajua sasa yeye sasa akai mtu ako na hiyo tabia unaona.
Wagithomo.
Sasa ndo nikamuimbia hiyo.
Ah.
We.
Alafu so watu walikuwa like kai hujaimba umetry nini, wanasema watu wakasema ni bahati. Ah, oh, ni bahati tu yako kawa wase wengine wa gengeton.
Eh.
Unajua watu walikuwa tu wanatoa ngoma as in, zinaenda tu.
Eh.
Jua hiyo kulikuwa na hiyo era.
Eh.
Sasa nilikuwa na pressure, so what next? Tukakaa almost a year hivi, nikatafuta tena Joefes, tukaimba Shamra Shamra 10 million views.
Eh. Ah, yani kila ngoma ukifanya inaenda.
Second song yani.
Imagine.
We.
Bro, hii yako ni Mungu alikupatia. Honestly, unaona what you touch inakuwa dhahabu.
True.
Yeah.
Ngoma ya kwanza ilipanda.
Hit.
Ya pili kaenda sana
Hit zaidi.
Ya pili, ha, budako, your dad now.
kabisa sasa.
Babako alijuaje kwamba unafanya muziki and did he support you or accept you doing music?
So yote gengeton, unajua gengeton ilikuwa na hiyo as in assumption ya kila ni chafu chafu nini, so nilikuwa na uoga ya kumwambia. Sasa yeye alikuwa anaenda tu kazi, anarudi usiku ananipata tu hapo ya juu nini na happen. So after Wagithomo, obviously lazima zianze kuchezwa kwa mix nini nini. Kuna uncle yangu tu fulani tu anashangaa, ai, sinajua huyu mtu.
Huyu si ni mtoto wa nani?
Ai, hapana, ikabidi amepiga picha, amepiga picha alafu akapigia babangu ati, kwani mtoto wako anaimba? Ai, anaimba nini? Hawezi kuwa anaimba. Sasa akamtumia picha, lakini babangu hakuongea. Yeye alirudi tu home, akatulia. Ikakaa almost a month. Sasa after Shamra Shamra ndio akaanza akakaa tu akaniuliza, una plan kuniambia unaimba siku gani? Naambia umejuaje? Na amekusha ati alikuwa anajua alijua a month ago, hadi akanionyesha alitumwa picha like a month ago. Nikamwambia, akaniambia kai inaleta do. As in, ni kitu niko sure ni haingekuwa inaleta do angejam.
Angejam. Lakini as long as Ah.
Juu asikiangi hizo ngoma. Lakini juu aliona kai inakusaidia kwa sawa.
So nikuulize, hustle yako ya kwanza ambayo imekuingizia do ilikuwa ni usanii? Haujaipiga hizi vibarua ama vihustle zingine?
Mimi siku moja sikuwa napenda kuajiriwa, as in hiyo kuajiriwa kwa akili yangu ilikuwa sasa nilikuwa after form 4 mimi nikaanza tu, niliendea babangu nikamwambia nisaidie 7000, akanipea 7000, nikaenda Gikomba nikachukua bale ya slippers, biz ikaanza.
Ehe.
Nice.
Oh, ushapiga biashara ya kuuza maslip?
Maslipo zile za 60, zile zinakuwa zimeandikwa Umoja.
Eh. Ulikuwa unauza huko Komoro?
Vibaya sana. Hapo sina ai shop gani?
Una shop ama?
Natandika hapo gunia naziweka hapo.
Eh.
Natoa estate.
Hey.
Bila aibu.
Hey.
Ah, nice.
Hadi after Wagithomo nilikuwa naipiga tu. Watu wanapita hapo msanii msanii.
Nice.
Lakini bado unauza slippers. Then ilikuwaje paka ukaja ukaacha kuuza?
Sasa sasa si mziki.
Ulikuja tu ukasema now.
Mziki vile mziki ilikuja, kuna ilikamna as in, hiyo time nilikuwa napata to do to do.
Eh. Na baraka. Eh.
Unajua in a week nilikuwa nakula kitu kama 1500 nikiuza slippers.
Ah.
Sasa lakini mziki imeanza, inaanza kupata more than.
The 1500.
Sasa naona mbona sasa niendelee na hiyo.
Ah.
Nikabaki tu mtaani nikiimba tu.
Ah. Aha.
Ah, I love your story.
I'm sure wakati unaanza, wakati ukiwa home au umeweka hizi locks, hizi hairstyle yako hiyo.
Obviously.
Ulikuwa tu ni
Good boy.
Baba yangu alikuwa mnoma.
sasa ile siku ya kwanza ulipoweka lock sasa
No.
Sikuwa kwa nyumba yake.
reaction yake ilikuwa? Oh, ulikuwa ushatoka?
Sikuwa kitambo.
So alipokuona sasa uko nazo alikwambia?
Sasa namwambia ni usanii.
Akasema ni sawa.
Sawa tu.
Inaleta do. So
Eh.
Akienda kujamu namwekeanga kitu.
Akija mtu
that's funny.
Ai, ananyamaza.
anatulia. Okay, kumekuwa na hiyo kama ulivyosema wewe mwenyewe umesema kwamba kulikuwa na hiyo notion kwamba muziki wa gengeton unakuwaga vulgar. Wewe uliingia pia kupitia kwenye hiyo gengeton. Reaction yake kwamba unafanya muziki huu ilikuwa gani? Na kwamba anajua kwamba unaimba vitu vya aina hii ya babako.
Reaction ya? Mimi ananiambianga asikiangi hizo ngoma, anasikianga tu tuseme akiwa kazi. Watu sasa ye mind.
Yako tu.
Hajai kuambia usiimbe hivi?
Ashaniambia tu unaweza jaribu gospel.
For real.
Nikamwambia naweza penda lakini kama unataka tu tulale njaa.
Eh.
Ngoja. You mean gospel utalala?
Atunalala njaa.
Kiaje, hebu tell me your argument. Kwa nini unafikiri ungekuwa unafanya gospel?
Oh, juu as in watu wengi Kenya wame backslide, unaona? Sasa unaona kawa wanatoroka hiyo pande. Ningependa sana lakini sasa ona Willy Paul alitoroka, Bahati ametoroka huko. Sasa kumaanisha kuna kitu.
Ah. Kwa hivyo wewe mwenyewe imani yako ikoje?
I mean God tuko close.
Do you go to church?
Personally. Not that much, lakini naombanga.
What's your prayer like?
Asubuhi na usiku always.
Unamwita Sajamu, unamwita
Na before sijui mbona nikiomba naombanga tu na kizungu.
Eh.
Kuna vile sijui mbona. Alafu kila saa before a show hivyo.
You have to pray. Ningependa kujua in your life, nipatie mfano wa kitu chochote ambacho unaweza sema kwamba kama si Mungu isingekuwa. Mahali ambapo unaona Mungu ashaijionyesha kwenye life yako.
Last year after Kasikia Vibaya, juu kuna vile mziki ilikuwa inaenda ikishuka after hiyo time na struggle kuanza ka Fathermoh. Yaani Wagithomo happened. Sijui ilitoka wapi ni si Wagithomo, Kasikia Vibaya happened. Sijui ilitoka wapi nini, but sure maisha ikachange kabisa.
Mazee. Bro, uko na story, yaani wewe uko na documentary.
Tamu ni movie.
Jamani, tunaomba tuandae documentary ya mshikaji.
Eh. Ya Fathermoh hapa.
Maanake sio hits tu yuko nazo. Kama nilivyokuambia kwamba kuna ngoma ambayo amefanya na wasanii kadhaa. Imagine Savara yuko hapo ndani, Bensoul yuko hapo ndani, wengine ndio yuko hapo ndani.
Ndovu Kuu, Nandy, Bensoul, Nviiri.
Ehe. Imagine. Tujengane, ni ngoma ya kiukweli tu, ni ngoma ambayo unastahili kuisikia. We'll play the song baadaye ukiendelea kumfahamu zaidi Fathermoh. Lakini tunapoenda break.